Ya Mungu, yaani kazi zake. Kwa hiyo nilizungumza kwa mapana na marefu. Sasa ninaendelea. Jana nilizungumza kwa habari nyingine tena kwamba kwa habari lazima turudishe kila kitu na kwamba Mungu ametupa mamlaka, Mungu anarudisha heshima ya kanisa ili watu wa Mungu wawe vizuri. Mchungaji, naomba kibali chako niwe pale juu ili nijisikie vizuri. Jamani, naomba tuteremke sisi wainjilisti. Sorry. Sisi wainjilisti tunapenda tuone watu jirani kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, sasa leo mchana huu nitazungumzia Roho Mtakatifu na unyakuo. Roho Mtakatifu na unyakuo. Koria bashaka. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, lakini nitasoma michache, wa kwanza hadi wa 6, afu nitaruka nitaenda wa 10 hadi 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 10 hadi 13. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu na unyakuo? Nimezungumza karibu wiki hii yote, lakini kiini changu ni kukupeleka kwenye kukuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Yesu yuko karibu sana. Kwa nini tunasisitiza kujazwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiyo mafuta au ndiyo ndege ya kutunyanyua pale juu. Na ndio maana ninakazania hapa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hutanyakuliwa. Yaani umeokoka sawa, ni hatua ya kwanza, lakini kama usipojazwa Roho Mtakatifu ni tatizo kubwa. Na ndio maana ukisoma Warumi 8 mstari wa 15 anasema mtu asiye na Roho wa Kristo huyo sio wake. Yaani usipokuwa na Roho wa Kristo, Warumi 8:15 inasema mtu asipokuwa na Roho wa Kristo sio wake, sio mali ya Yesu. Alafu ukisoma Waefeso 4:30 inazungumzia kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Alitupiga muhuri. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho wa Mungu ambaye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ina maana Roho Mtakatifu ndio anayethibitisha kwamba wewe ni mali ya Mungu. Yaani umempokea Mungu Baba, Mwana, bila Roho Mtakatifu hujakamilika. Ndio maana ukisoma maandiko, Yesu alipokuwepo duniani amewafundisha miaka 3 wanafunzi. Ni sawa sawa na chuo cha Biblia. Sisi wachungaji tunaenda chuo cha Biblia, tunajifunza elimu ya Mungu. Unaweza ukaenda diploma au certificate diploma, degree ya kwanza, ya pili na ya tatu na zingine nyingi. Lakini Yesu alipofundisha akaona haitoshelezi, pamoja na elimu yote, degree aliyowapa ya miaka 3 hao wanafunzi, akaona kwamba hawa watu wana mapungufu, hawajakamilika. Unanielewa? Kumbe unaweza ukawa na elimu, ukawa na ufahamu, ukawa na maandiko, lakini bila Roho Mtakatifu unakuwa hujakamilika. Na hili jambo hatulizingatii katika siku za mwisho, kwamba watu wamempokea Mungu Baba na Mwana, wameokoka, lakini hatujali kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, hii ni hasara. Na ndio maana Yesu akawaagiza. Ukisoma ile Luka 24:49b anawaambia lakini kaeni humu mjini hata mviko uwezo utokao juu. Na ndio maana ukiangalia vizuri alichukua muda mwingi kuwafundisha umuhimu wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Na fundisho hili liko kwenye Yohana sura ya 14, sura ya 15 na ya 16. Ukitaka kumjua Roho Mtakatifu ni nani na kazi zake, soma hizi sura tatu. Hizi sura tatu zinazungumzia Roho Mtakatifu ni nani, kazi zake nini na umuhimu wake. Na ndio maana mtu asipojazwa Roho Mtakatifu hasara yake ni hii, kwamba ni rahisi kurudiwa na roho za zamani kabla hajaokoka. Yaani hasara ya kutokujazwa Roho Mtakatifu Yesu alisema katika Mathayo 12 mstari wa 43 hadi 45. Inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika sipate. Alafu anasema baadaye anakuja tena, anakuja kuchungulia, akikuta ile nyumba imefagiwa, anasema anarudi tena, anachukua pepo wengine saba walio waovu, anakuja kukaa ndani ya yule mtu. Hali ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana yake nini? Ina maana unapookoka zile roho za mashetani zinatoka. Hii mwili ni nyumba ya Mungu. Sasa kama isipokuwa na ulinzi, mashetani yanatoka kule tena anakuja kukaa humo ndani. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ameokoka, ameendelea kwenye wokovu, alafu baadaye akiwa kanisani anakuwa mbaya zaidi kuliko hata kabla hajaokoka. Tatizo ni nini? Huyu mtu hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anakuwa mtu wa mwilini, na hawa ndio wanasumbua makanisani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu alijua akimwacha Petro atakata watu masikio. Unakumbuka Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu? Wakati ule Yesu anakuja kumshika, ukisoma vizuri katika ile Mathayo kuanzia 26, 25, 27, 28, utaona pale wakati wanakuja kumshika Yesu Wayahudi, Biblia inasema kwamba baadaye Petro akiwa na uchungu na hasira akachukua upanga akamkata mtumishi wa kuhani. Yesu akasema jamani, mimi sipigani kwa namna hii. Akachukua sikio akalibandika. Petro alikuwa na hasira. Petro alikuwa na hasira. Kwa hiyo alijua Yesu kabisa, nikimwacha huyu bila kujazwa Roho atakata watu masikio. Ndio maana leo hata kanisani kuna watu wanakata wenzao masikio. Akiguswa kidogo tu mkali. Anasema mimi nawacha wokovu pembeni afu nitaurudia baadaye. Hatufanyagi hivyo. Mnanielewa? Sasa usipojazwa Roho utafanya vitu ambavyo huvipendi. Kwa hiyo nilizungumza wiki hii kwamba iko nguvu ya uovu ya shetani ambayo Paulo alisema katika ile Warumi 7 mstari wa 14 hadi 28 kwamba lile baya ninalolichukia nalitenda, ila lile nisilolipenda ndio tuseme, lile ninalolichukia ndio ninalolitenda, ila lile ninalolitaka kulitenda silitendi. Je, Paulo anaonyesha nguvu ya uovu inayosukumwa na shetani. Ina maana wewe unapenda kutenda mema, lakini iko nguvu ya dhambi ambayo inaongozwa na shetani. Sasa hiyo bila nguvu za Roho Mtakatifu utakosea. Sasa ndio maana Yesu aliona kwamba wakae mpaka waviko uwezo. Sasa hasara kubwa ya kanisa ya watoto wa Mungu waliookoka ni hii, na hii ndio nataka nikaizungumze, kwamba baadhi ya nusu ya kanisa ya watu waliookoka watabaki kwa sababu ya uzembe. Ukisoma haya maandiko, huu mfano wa wanawali, Yesu ametualika kwenye harusi ya mwana kondoo. Yeye ndio bwana harusi. Unajua tumeshaalikwa. Sasa hivi tunajiandaa kwa sherehe. Jamani, mnanielewa? Nishazungumza juzi hapa, sio Petro. Hapa sio Petro. Na umebakia muda mfupi sana. Hii dunia hii inaenda kupigwa hii. Hii dunia sio mahali salama pa kuishi sasa hivi. Hii dunia hii inaenda kupigwa. Nilizungumza juzi, unapoishi hapa fanya vitu kwa uwiano. Yaani ukipata hela nusu jenga, nusu jenga kwenye ufalme. Magorofa unayoona yote ya duniani yatapigwa, yatavunjwa vunjwa. Hili swala la unyakuo ni swala sio geni. Mara zote Mungu Na dunia au na mahali fulani, anachokifanya na maovu na maasi, anachokifanya cha kwanza anawataarifu watu wake wenye haki na dunia au na nchi au na mtu. Jambo la kwanza lazima amjulishe, na ndio analolifanya. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu, Mungu alipoona maasi mengi, Nuhu alikuwa ni mwenye haki, alikuwa amejaa Roho. Kwa hiyo alipoona dunia imemwacha Mungu, akaona aseme na Nuhu. Nuhu alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikabidi Mungu amjulishe. Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Sasa Mungu hutoa taarifa kwa watu wake. Yaani sasa hivi ametupa taarifa kwamba anachoenda kufanya ni nini. Si unanielewa? Naomba ukae mkao wa kuondoka. Sisemi usifanye kazi, sisemi usishughulike, lakini unapofanya kazi tembea kwa tahadhari. Unapoishi hapa tembea kwa tahadhari. Mimi nataka nikwambie utakuja kuyakumbuka hayo. Sasa Mungu kanuni yake akitaka kuipiga dunia, nchi, mtu lazima awajulishe watu wake. Mwanzo 6:13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitaiharibu dunia pamoja, nitaharibu pamoja na dunia. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwaficha watu wake, hawezi kunificha mimi, hawezi kukuficha wewe. Kwa hiyo kama alimjulisha Nuhu kipindi kile wakati dunia imeharibika, ndicho alichokifanya sasa hivi. Ametupa Roho Mtakatifu ili tulionye kanisa, tuwaonye watu wa Mungu, tuionye dunia. Mwanzo 16 mstari wa 16 17 anasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Hapo wakati anataka kwenda kuiangamiza Sodoma, malaika wale wanaelekea mbele baada ya kule kufanya nini? Sema nimfiche Ibrahimu. Ina maana Mungu hawezi kutuficha sisi. Na ndio maana mimi hapa natumika asubuhi ya leo ni sauti ya Mungu kwako. Mnanielewa? Tuna muda mfupi sana. Kwa hiyo Mungu anachokifanya ni kutujulisha. Amos 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri hiyo. Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Sasa unaweza ukaona kwamba unyakuo ulikuwepo tangu Agano la Kale. Tunaposema unyakuo ni nini? Unyakuo ni tendo la Mungu kumtoa mtu mahali, kumtoa mahali, akitaka kuadhibu anamtoa mahali na kumhifadhi mahali. Narudia tena. Unyakuo ni tendo la Mungu kumtoa mtu kwa muda mahali alipokuwepo, alafu anapapiga pale eneo. Narudia tena. Unyakuo ni tendo la Mungu kumtoa mtu mahali kwa muda, kumhifadhi mahali, alafu anapapiga pale mahali. Mwenye haki. Kwa hiyo hata wakati wa Nuhu tunaweza tukasema ni sawa na unyakuo. Mungu alisema na Nuhu, ikabidi amwagize atengeneze safina. Ule tunaweza tukafananisha sawa na unyakuo. Jamani, mnanielewa? Ulikuwepo tangu Agano la Kale, ilibidi amhifadhi Nuhu. Kwa hiyo tendo hili lilikuwepo tangu Agano la Kale la kuwaondoa watu wake wenye haki kwa muda ili kuwakinga na ghadhabu, ili awaadhibu wenye dhambi waliomkataa na majeuri. Kwa hiyo hata kipindi hiki Mungu atatuhifadhi, atatutoa kwa muda kwenye dunia hii ili aipige dunia hii kwa sababu ya jeuri ya watu wa dunia hii, wanemkataa, wanemtukana, washirikina na wachawi. Yaani Mungu anaenda kuipiga dunia hii. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo kaa mkao wa tahadhari. Hata Binti zako na wowote ulio nao katika mji huu uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele ya Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Ina maana kwamba Mungu anazungumza na kanisa, Mungu anazungumza na watakatifu, hajanyamaza kimya. Tuko masalia. Mungu anasema na sisi, Mungu anasema na wewe sasa kwamba Mungu anaenda kuiharibu dunia hii, hata kama unaiona ni nzuri na pendeza. Na haya mambo hayasemwi makanisani. Watu wanahubiriwa baraka, miujiza na baraka, lakini nataka nikwambie dunia inaenda kupigwa hii. Imebakiza sekunde chache tu. Sikutishi na kueleza kulingana na neno la Mungu. Mambo yote yaliyotabiriwa yametimia, imebakia tu Yesu kunyakua kanisa. Na ndio maana unaona maasi, watu wamemwacha Mungu, makanisani kumejaa uasi, vitu vya ajabu, uchawi, maovu, kila kitu, usagaji na ushoga. Sasa Mungu amechoka kwa sababu makanisa yamekuwa madanguro, makanisa yamekuwa ni vituko, dhambi mpaka madhabahuni. Siku moja mwaka huu, wakati niko kwenye maombi mwaka jana, nikawa namuomba Mungu miezi mitatu, nimekaa tu mahali fulani. Mungu ananiambia, George, nitaanzia madhabahuni, ukae vizuri. Ananiambia nitashughulika na madhabahu. Ananiambia nitaaibisha watu sio wategemea. Kwa hiyo ninapokuambia wewe kaa vizuri, unapopanda madhabahuni kaa vizuri. Ananiambia sasa hivi nina hasira na watu wanaocheza madhabahuni. Ananiambia sitajali askofu, sitajali prophets, sitajali apostle, sitajali mchungaji, sitajali mwinjilisti, mimi nitapiga, utaona. Ananiambia wewe kaa vizuri. Ananiambia kuna uchafu unafanyika madhabahuni. Yaani mtu anafanya madudu huko, alafu anakuja madhabahuni, anakuja kuimba. Unajua mtu anaweza akafanya uzinzi na uasherati, ametoka kulala loji, yes, alafu anakuja madhabahuni. Hata wengine na watumishi, anafanya uzinzi huko na vitu vingine, alafu anafanya mtu vitu madhabahuni. Haya mambo sio ya kawaida yanafanyika. Nyinyi labda muoni, sisi ndio tunaona. Kuna watu wamejificha kwenye mgongo wa utumishi. Mnanielewa? Watu wanavaa makoti ya utumishi, lakini watu wameshamwacha Mungu. Na haya yote yalitabiriwa. Kwa hiyo Mungu akaniambia nitapiga kuanzia madhabahuni. Na utashangaa. Sasa hivi Yesu ni mkali. Yaani Yesu ni mkali, mwambie jirani yako Yesu ni mkali, kaa vizuri. Sio kwamba nakutisha, mimi nakueleza kitu ambacho kipo. Kwa hiyo Mungu kama hawezi kuteremsha ghadhabu yake ikiwa wenye haki wapo, ndio kanuni ya Mungu. Unanielewa? Tangu Agano la Kale, akitaka kuteremsha ghadhabu anawahifadhi kwanza wenye haki. Unakumbuka kipindi cha Nuhu, alipoona dunia imemwacha Mungu, imejaa dhuluma na mambo machafu, akasema Mungu akatengeneza safina, akamtoa Nuhu, akamuingiza mule ndani, akaiadhibu dunia, akaiangamiza yote. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora. Unaona? Kwa hiyo ina maana kanuni ya kwamba kanisa litapitia dhiki kuu, kanisa haliwezi kupitia dhiki kuu. Ukiangalia maandiko tangu Agano la Kale, wenye haki lazima tuondolewe, tuhifadhiwe mahali kwa muda. Kwa hiyo kuna wanatheolojia au wachimbuzi wa Biblia wanasema kanisa litapitia dhiki kuu, wakikoti maandiko, wakichukua maandiko fulani. Lakini ukifuata kuanzia Agano la Kale, kanisa haliwezi, wenye haki hawezi wakapitia dhiki kuu. Wengine wanasema utapitia dhiki kuu, katikati ya dhiki kuu ndio tutanyakuliwa. Haina maana basi. Alafu wengine wanasema hivi kwamba litapitia dhiki kuu, mwishoni mwa dhiki kuu ndio tutanyakuliwa. Haina maana basi. Lakini ukisoma maandiko vizuri, Mungu huwa anawatoa wenye haki kabla hajaadhibu mahali. Kwa hiyo kama wewe unaishi kwenye mwenye haki, unaishi maisha matakatifu, utaondolewa hapa kwa muda. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo kama nilivyosema awali, unyakuo ni tendo la Mungu kutuondoa duniani kwa muda mpaka ghadhabu yake ipite. Unyakuo ni tendo la kuepushwa isitupate mabaya. Na Yesu aliahidi. Jamani, unajua unyakuo ni tendo la Mungu kututoa duniani kwa muda ili mpaka ghadhabu yake ifanye nini?
Atakayeweza. Hakuna. Yaani tunakoelekea, hata hii hali unayoiona ya uchumi, lazima uchumi udidimie kwa sababu ya unabii utimie. Ufunuo 3:10 inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya uso wa nchi. Hiyo ni ahadi ya kanisa. Yesu mwenyewe anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu uliyesubiri, anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa. Inaitwa saa ya kujaribiwa. Na Mtume Paulo anathibitisha kwamba ni taabu ya Yakobo au ghadhabu ya Bwana au dhiki kuu haiwezi kutokea mpaka kanisa watakatifu. Na hapa ninaposema kanisa, naomba unielewe, sio wote. Mfano wanawali 10, sio wote. Kuna wengine hawajali, wamejisahau. Na hapa utaona huko mbele nitakachozungumza. Thesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7 inasema, na sasa lizuialo malijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Na ukumbuke haya maneno Paulo anaandika kwa Thessalonike kwa sababu alipitia kwenye mateso. Wafalme mbalimbali, mfano Nero aliwatesa sana Wakristo. Kwa hiyo wakajua kwamba ndio kipindi cha dhiki kuu ambacho Yesu alikisema. Lakini Paulo anafafanua, anasema hiyo ni roho tu. Ile siri ya kuasi hiyo ni sasa inafanya kazi, lakini bado azuiaye. Nani anayezuia? Tunapoomba maombi, watakatifu wanapolia, tunazuia hiyo dhiki isije. Yaani mpaka sisi tutolewe kwenye dunia hii, ndio yule asi mpinga Kristo atakapokuja. Lakini sasa hivi ni roho inawaingia wafalme, watu mbalimbali ndio wanafanya maasi. Sasa kumbuka Bwana Yesu swala hili alilisema la unyakuo, lakini alilisema kwa mafumbo. Nataka nikupe haya maandiko leo kwamba anaeleza tukio hili litatokea wakati watu wanaendelea na maisha yao ya kawaida ya kila siku, sio kwamba kuja kututoa watu dunia itakuwa imeingia kwenye dhiki kuu. Hapana, Yesu mwenyewe amefafanua, na hapa ndio inapowachanganya watu kwamba unafikiria kwamba unyakuo utatokea wakati dunia iko hali mbaya, tumeingia kwenye dhiki. No, tutakutwa kila mtu yuko mahali pake. Wengine wako sokoni, wako wengine wamelala. Kwa mfano kama Amerika huko saizi inawezekana ni usiku, Sweden na nchi mbalimbali. Kwa hiyo amechukua majira yote ya dunia, hajasema mchana wala usiku wala asubuhi, kwa sababu sisi tunaposema huku mchana asubuhi, wenzetu huko Amerika inawezekana ni usiku. Kwa hiyo hajasema saa ngapi. Hii ina maana kwamba unapotembea sokoni, unapolala nyumbani, wewe uwe tayari muda wote. Mnanielewa? Usiwe na kitu na mwenzako umelala uchungu, pesa nitasemeana kesho. Hujajua Yesu atakuja saa ngapi. Na ndio maana lazima tuwe tayari. Luka 17, nafukuzana na muda wangu ili niende vizuri nikufikishe kwenye eneo la muhimu sana. Luka 17 mstari 20 hadi 30. Anasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Unaona Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Mstari 29. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuja moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anazungumza kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa kila na kunywa, walikuwa wakipanda na kujenga, wakioa na kuolewa. Ina maana watu tutakutwa kwenye shughuli zetu za kila siku. Watu watakuwa wanaendelea na kazi zao, watu wako sokoni, wako wapi, wako wapi, tuko kanisani, tuko kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hili jambo litakuwa ni la ghafla mno. Sasa Roho Mtakatifu mchana wa leo anatukumbusha tuwe na tahadhari. Tukiwa nyumbani tuwe na tahadhari, tukiwa sokoni tuwe na tahadhari. Sio utakatifu kanisani tu, utakatifu ni maeneo yote. Na ndio maana unyakuo anasema Yesu anausema sasa unyakuo hapa. Luka 17:34 36. Uone unyakuo utakavyokuwa. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Hatari.
Yaani ina maana wewe na mume wako au na mke wako umelala. Mimi huwa namwambiaga mke wangu, ilikuwa tuje naye hapa, Bwana alisema hili kila wakati. Namwambiaga mke wangu, kiroho chako, kila mtu na kiroho chake. Mnanielewa? Usiegemee kwa mume wako, usiegemee kwa mke wako. Hapa anasema walikuwa wamelala kitanda wawili. Wawili wamelala kitandani, mmoja tolewa, mmoja achwa. Ina maana kama mmoja kiroho chake kikuwa kizuri na hajakubali kujazwa roho na kufurika, ile parapanda itakapopigwa hata isikia na mwaliko wa malaika mkuu. Unaona? Ina maana swala la kunyakuliwa ni la mtu binafsi, sio la kuegemea mume wako au mke wako. Sasa kama mlikuwa mmelala wawili, wadada, mmoja kiroho chake ndio hivyo hivyo kimelegea legea, mwingine anachukuliwa huyo. Kama ni mume, kama mimi nimelala mke wangu, kiroho chako kijao kizuri, lakini sitaki itokee hiyo. Maana ni hatari. Jamani, mbinguni hatuingii na title, vyeo. Na siku hiyo wataibika watu wakubwa. Wataibika maapostoli, maprophets, evangelists, mapastors, teachers, mabishop, wataibika. Mnanielewa? Kuna watu kabisa viongozi wa kidini hawajawa tayari, wanahangaika na mali za dunia hii. Swala la unyakuo ni la mtu. Mimi huwa namwambia Mungu kwa sababu Mungu ananisemesha. Sikiliza, mimi nilipoacha uaskofu unajua nini nilichoambiwa nini? Naambia niko karibu na nimeonyesha, na ni huwa inarudia mara kwa mara Yesu ananyakua. Hata mwezi uliopita ninakuta nimenyakuliwa. Alafu dunia inaiona iko chini. Sio mara moja. Na Mungu akaniambia, George, hubiri injili ya kasi sana. Alafu kila unakoenda liandae kanisa ili kusiwe na mtu anatoa udhuru kwamba kusikia. Kwa hiyo hata hapa nimetumwa na Mungu. Mnanielewa? Kwa hiyo unapolala namwambia mke wangu, mke wangu kaa vizuri. Mimi nitakuachia majumba yote, magari yote, lakini kindumbwendumbwe cha miaka 7. Kwa hiyo ina maana kwamba swala la unyakuo lipo, Yesu amelisema. Anasema wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja ata sokoni huko mnauza. Wapendwa, kiroho chako kimekaaje? Anasema atwaliwe. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwe, mmoja ataachwa. Sasa Yesu amezungumza wazi kuhusu unyakuo. Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Kwa hiyo wale wanatheolojia wanasema tutapitia dhiki kuu. Hakuna kitu cha namna hii, dunia haitakaa iwe imeharibika kabisa kabisa, hapana ujio wa Yesu. Sasa maandiko haya yanaua dhana ya baadhi ya wanatheolojia au wachimbuzi wa Biblia, watafiti. Sasa makundi gani yatapitia dhiki kuu? Makundi gani yatakayopitia dhiki kuu? Ende tukaangalie watu gani watapitia dhiki kuu. Wanawali watano. Rudi kule kwenye Mathayo 25, wanawali watano wapumbavu, andika hivyo. Wakristo hawa wako kanisani wazembe, hawajali kujaa Roho Mtakatifu, hawataki. Ndio mfano huo kwamba wameokoka, hawaangalii mafuta yamejaa. Lazima ujae mafuta. Tunazungumzia Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kushinda dhambi, sio kwa ajili ya kubarikiwa. Tunazungumzia swala nyeti na muhimu ambalo liko mbele yetu. Muda si mrefu Yesu anakuja kutunyakua. Tunahitaji Roho Mtakatifu, ndio mafuta, ndio ndege ya kutunyanyua pale. Usiwe mzembe wa kukataa nguvu za Roho Mtakatifu na usitimize unabii. Karabosekere. Sikiliza Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Siku za mwisho Paulo alitabiri akasema siku za mwisho jihadhari na watu hao, akaeleza watu wabaya nini, wenye kupenda pesa, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, wakaidi, wasaliti. Lakini Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Ina maana Paulo anatoa tahadhari ya kanisa. Sasa hao wanawali watano wako kanisani, umeokoka sawa, lakini je, unaona umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hatujazwi Roho Mtakatifu tushinde dhambi tu. Kitu cha msingi tunarudishiwa uungu ili tufanane naye. Alafu ili tuishi maisha matakatifu, ili tufanye kazi ya Mungu. Sasa ina maana hivi, usipokuwa na Roho Mtakatifu, parapanda ikipigwa hutaisikia, mwaliko malaika hutasikia. Wewe Usiridhike na kuokoka. Sasa watu hawa wanawali watano watalia. Mfano huo wanawali watano wamealikwa harusini, tumealikwa sisi. Sasa kuna wasiojali na wengine walioko kanisani wachanganyaji. Mwambie jirani yako usijichanganye changanye na dunia. Mguu mmoja ndani mmoja nje. Wewe nenda straight moja kwa moja kwa Mungu. Jamani, mnanielewa? Hawa wakijua wameachwa, baadhi yao hawatakubali chapa, wataitetea imani. Yaani tendo sisi tuliojaa roho, tulio tayari, tukinyakuliwa, hawa watano hawa nusu ya kanisa, maana ni Yesu amesema. Wakishajua tumenyakuliwa, kitu cha kwanza watakimbia majumbani kuja kulia madhabahuni. Yesu, tulikuwa tunaabudu na wewe. Yesu tufungulie. Yesu, ndio Yesu alipozungumza. Yesu wataingia kuomba kulia hapa madhabahuni. Tusaidie Yesu. Wanafanya hivi, Yesu tuhurumie. Watalia watu madhabahuni. Kwa sababu kitu cha kwanza Yesu atakachokifanya, ukisoma Ufunuo sura ya 6 mpaka 18, hayo matukio bado yatatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Atakachokifanya ni kuondoa amani duniani. Atatuma malaika kuondoa amani duniani. Kasoma hivyo vitabu, sura zote hizo, sura ya 6 mpaka 18. Atakachoona ondoa amani, ile roho ya uasi ya shetani itakuwa shetani ameteremka sasa. Tumenyakuliwa, shetani amekamata usukani. Na mpinga Kristo ni nabii wa uongo. Ndio maana unaona hawa manabii waliojaa hawawezi ukawazuia. Hawa wanaandaliwa kwa ajili ya ibada ya mpinga Kristo. Na ndio maana wanatengeneza sera zao. Huwezi ukawazuia manabii, lazima unabii utimie. Jamani, mnanielewa? Anasema watadanganya wengi, yamkini hata walio wateule. Yaani mtu ameijua imani alafu anadanganya. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Sasa hawa baadhi yao watakuja hapa wakati tumenyakuliwa, baadhi yao hawatakubali chapa, watakubali kuchinjwa. Itakuwa ni kilio cha mauaji makubwa kwenye nyumba za ibada. Usifikirie utani hayo, kama utabaki utakutana nayo. Lakini mimi nakutahadharisha na kuomba usibaki. Sawa jamani? Kundi lingine la watu wa dini wa madhehebu ya Kikristo. Hao ni waona wote madhehebu hao hawatakubali kumsujudia mwanadamu mpinga Kristo. Hao wote wanaitwa wafia dini, yaani wa kipindi hicho wanaitwa wafia imani. Ndio hao wanaitwa watakatifu wa dhiki kuu. Wengine kundi kubwa la Wayahudi ambao hawajamkubali Yesu hawatamsujudia mpinga Kristo. Wengine kundi kubwa, wengine Waislamu hawatakubali kumsujudia mwanadamu, na wengine wasio na dini kabisa hawatakubali kumsujudia mwanadamu. Kwa hiyo huu umati tumesema nusu ya kanisa, watu wa dini mbalimbali waliopo sasa hivi tunahubiri wanakataa. Wako wengine, wako hawa Wayahudi wanajulikana ambao hawajamkubali Yesu, ingawa ni mmoja mmoja wanamkubali Yesu atanyakuliwa. Lakini wako Waislamu, hawa ni umati mkubwa wa dunia, hawatakubali kumsujudia mpinga Kristo. Hawa ndio wanaitwa wafia imani, wataitetea imani ya Yesu. Maana wakati wa utawala wake wa shetani, utawala mpinga Kristo wa miaka 7 umegawanyika mara mbili, miaka 3 ya mwanzo, miaka 3 na nusu ya mwisho, miaka 3 na nusu ya mwanzo na miaka 3 na nusu ya mwisho, jumla iko miaka 7. Hawa hawatakubali, watakubali kuchinjwa. Hao ndio umati mkubwa aliouona Yohana. Sasa umati huu mkubwa ndio wengine wana theolojia au wachimbuzi wa Biblia wanasema hawa ndio tutapitia dhiki kuu. No. Sisi tukinyakuliwa kanisa, huku watabakia wale masalia, yani ndio hawa waliojichanganya changanya. Sasa kwa sababu tumewafundisha, ndio maana kuandaa hapa. Kama utabakia usikubali chapa kupoteza milele. Mwambie jirani yako kama utabakia kwa bahati mbaya, mwambie ndugu yangu kama utabakia kwa bahati mbaya, mtikise. Mimi nakuandaa. Mwambie usikubali kuuza umilele, mwambie usikubali kuuza umilele. Mimi napanda hapa kitu. Unafikiri nafanya hivi? Mungu ameniambia sema. Utakumbuka hii picha hii. Na hii nataka isitoke kwenye fahamu zako. Ujue kwamba yuko mchungaji mmoja alisema tusikubali chapa kuuza kupata Chinjwa moja kwa moja unaungana na sisi kule kwenye harusi ya mwana kondoo. Mnanielewa jamani? Jamani, mimi sizungumzi mambo yangu, tusome maandiko. Ufunuo 7 mstari wa 19, mstari wa 9 hadi wa 14. Uone huo umati wa watu ambao ndio utapitia dhiki kuu, unaitwa nao ni watakatifu. Anasema baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Niruke mstari wa 13 na 14. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Anaulizwa Yohana. Nikamwambia, Bwana, wajua yeye, wajua wewe. Malaika anamwambia, akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Sasa huo umati ndio huo uliobakia duniani. Kwa hiyo hata hapo unapoishi duniani, au mtu mwenye dini usimdharau. Wataokoka tu. Hata watu wenye dini wapagani kabisa wataokoka, kwa sababu lile neno tunalolipanda watakumbuka na watajua walokole walibaki wameondoka. Na hata hawa wengine, hawa nusu ya kanisa hawa, baadhi yao hawatakubali ile chapa. Kwa hiyo ni umati wa watu mkubwa. Ndio maana Yesu alisema hivi, watoza ushuru na makahaba watatangulia kwenye viti vya enzi. Kwa hiyo usimdharau mtu, hata kama hajaja hapa kanisani, wataokoka tu. Wewe panda neno lile. Jamani, mnanielewa? Sasa huu umati ni umati mkubwa. Hawa wanaitwa wafia dini, lakini wanaitwa watakatifu. Yaani mtu atakubali kuchinjwa, akichinjwa tu roho yake moja kwa moja juu. Na ndio hao walioona Yohana. Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu wengi watachinjwa na mpinga Kristo. Mtume Yohana aliona, mstari wa 9, Ufunuo 6 mstari wa 9. Inasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wao waliokuwa nao. Kwa hiyo Yohana anaona watu wakichinjwa. Kipindi hicho itakuwa ni kuchinja tu. Na ndio maana ukuta hivi vikundi vya kigaidi hivi unavyoviona hivi ni maandalizi ya utawala wa shetani. Wao wakikukamata ni kuchinja tu. Mimi nimezunguka nchi mbalimbali huko Mozambiki, nafanya umisheni. Zunguka Kongo huko, ukizunguka sehemu ambayo unakutana na matukio ya kutisha. Watu mpaka wanachinjwa, wanakula nyama za watu. Ukiangalia unatisha. Na ndio maana kule uwezo ukatembea hivi hivi mpaka upande ndege. Tembea barabarani hivi unakutana nao wale jamaa. Kwa hiyo hata mimi nimejitoa tu sadaka, nikasema Yesu kwa sababu umenituma. Yaani ni Yesu. Nikiendaga kule mke wangu huwa anabaki analia tu huko baba. Kwa mfano kipindi fulani nilienda hapo Mozambiki wakati wa magaidi wanasumbua sana. Sasa niliahirisha ile safari ya kimisheni. Wakati ninatoka Mtwara pale, ile njia ya kwenda kuvuka Mozambiki ilikuwa ipitiki. Maana magaidi wale waliokimbia Rufiji wakakimbilia kule. Kwa hiyo ukionekana gari, akionekana mtu anachinja. Sasa siku hiyo mimi wakati nimeahirisha, nikaahirisha ile mikutano, sauti inaniambia unaogopa kufa? Mbona watu wengine wafanyabiashara wanapita hivyo hivyo? Unachoogopa kufa ni nini? Ananiambia kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sasa utaenda uende. Sasa umsikilize nani? Unajua Roho Mtakatifu ni hatari. Nikasema nitaenda. Nikawaambia kanisa na mke wangu wakawa wanalia. Sasa baba, si unaona tumefika pale boda ya Tanzania, tunataka tuvuka Mozambiki. Wala askari wa immigration wa uhamiaji wanatuambia, mchungaji, unajitaka ujitaki, hii njia ipitiki, wanapita wachache tu, tena wanapita vichochoroni. Nikamwambia bwana, mimi nimetuma. Sema haya bwana, nenda, lakini ukubali chochote kitakachotokea. Nikamwambia sawa. Ikabidi tuvuke. Tukivuka pale tunaenda na mabodyguard, magari ya kijeshi. Yaani lazima usindikizwe. Tumevuka tukaenda. Yaani mle unakutana na beria zaidi ya 20, yaani vizuizi, unakaguliwa tu muda wote. Tumefika kwenye wilaya fulani, tumekaguliwa kwenye kituo cha polisi. Tumetoka ndani ya dakika 15, wale magaidi wakaingia, wakalipua kile kituo. Ina maana angetukuta na sisi ingekuwa ni humo. Yaani nikasema nitarudije? Lakini nimeenda Mozambiki na kurudi. Sasa Mungu ninachoshangaa ananipaga nchi tata, Kongo hivi hivi. Yaani unatoka hapa, kwa mfano nilipokuwa narudi juzi juzi, Nilienda nimekaa miezi miwili, nimepanda makanisa kule. Nimetoka kwenye ule mji unaitwa Bunia mkoa. Nimetoka kwenye ile nyumba, huku nyuma wamelipua ile nyumba. Nikasema Mungu ni nini? Au sehemu nyingine walikuwa wanatengeneza barabara ya Wachina, Wachina nao wakachinjwa. Ni wengi. Lakini sasa unashangaa Mungu anakupa mzigo. Yaani mimi huu mwili ulishakufaga zamani, huwa naambia ulishaenda mbinguni, mwili umebakia kasha. Sasa wakati huo wa dhiki kuu, mpinga Kristo atakuwa anaua, anachinja. Hao magaidi ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi, kwa sababu itakuwa ni dini moja, serikali moja. Na wao sera yao ndio hiyo. Na ndio maana unaona sasa hivi hao magaidi wanasimamia serikali moja, dini moja tu. Sasa ile roho itakuwa imepuliziwa kwa hawa. Kwa hiyo kutaja Yesu, kuitetea imani ya Yesu, ina maana umetangaza nini? Kifo. Alafu mfumo wa dunia, huwezi kununua kitu chochote sokoni, kutembea, kuishi bila ile chapa. Tunaposema chapa, wengi huwa hawaelewi, wanafikiria sijui namna gani, lakini ni mfumo wa kompyuta. Utawekewa kifaa hicho ambacho kina taarifa zako zote, ulikozaliwa, sura yako, uraia wako, kila kitu. Ni kifaa cha umeme kidogo kama sindano kitachomeka hapa, inaitwa chip. Hiyo wenzetu matajiri wanatumia hiyo, wanawekewa kujua utajiri wao, kulindwa, na hiyo inasababisha hata ukienda kokote unaonekana. Hata tajiri kama anasoma maisha yake. Sasa nchi za wenzetu zimeendelea huko, ukitembea huko nchi unakutana naye, wanawekewa hicho kifaa. Sasa ili mpinga Kristo kutawala dunia, atatumia hicho kifaa ili kucontrol wanadamu. Na ndio maana unaona sasa hivi mfumo unaenda sasa hivi wa kadi, bila kadi huhudumiwi, bila namba huhudumiwi. Sasa hiyo namba itaondolewa, itabidi uwekewe chip hiyo. Jamani, mnanielewa? Hizi kadi hizi za uraia si itaondolewa, lazima uwekee hicho kifaa, iwe kwenye paji au mkono, ina taarifa zako. Ina maana hiyo ndio gate pass ya mahali kokote, kwenda kununua kwenye kioski, kwenye maduka, sijui wapi. Yaani dunia yote itatawaliwa nayo. Sasa utaishije? Miaka 7. Ina maana ukubali ufe, kama ni kufa kwa njaa, kama ni kufa kwa kuchinjwa, dunia itakuwa imeharibika. Na ndio maana sasa hivi ni maandalizi. Mfumo ule uona ni maandalizi, muda uliobakia ni mdogo. Sasa usifanye mchezo. Napomalizia Danieli 7:25. Sikiliza, mpinga Kristo atawaua watu wengi watakatifu wakati huo, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Watakatifu wa kipindi hicho, ina maana wale wanaotetea imani. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Anaposema wakati ni mwaka, nyakati mbili miaka miwili, na nusu wakati ni nusu mwaka. Hiyo ni lugha ya kibibilia. Hili ni somo refu, lakini nataka nikueleze tu. Ina maana miaka mitatu ya kwanza atabadili kila mfumo, akiingia tu tayari anabadili sheria zote na kila kitu, ndio utaratibu wake. Ufunuo 18:24. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na wale wote waliouawa juu ya nchi. Wakati wa dhiki hiyo Bwana Yesu atafupisha kwa ajili ya taifa lake la Israeli na watakatifu wengine. Wakati huo Yesu atafupisha hiyo dhiki, ndio maana alizungumza wakati huo atafupisha. Mathayo 24 unapomalizia mstari wa 21 22, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo singafupishwa asingeokoka mtu yote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo, kwa sababu hicho kipindi ni kipindi cha kuadhibiwa taifa la Israeli kwa sababu lilimkataa Yesu, na adhabu hiyo inaitwa taabu ya Yakobo, kwamba Mungu ameruhusu hiyo ili kuliadhibu lile taifa. Hata kama sasa hivi linakingwa na mataifa mbalimbali kutetewa, lakini nataka kuambia kipindi hicho itakataliwa dunia nzima. Ina maana lazima unabii utimie. Ina maana dunia yote itashikwa na shetani. Na sasa hivi ndio maana unaona ibada za shetani ni waziwazi za waabudu shetani, na hao waabudu shetani ndio wanayemuandaa kwa sababu wanamiliki uchumi wa dunia. Sasa ufanyeje? Ujazwe Roho Mtakatifu. Nasema hivi, ili ni neno.
La kinabii. Na Mungu ameniambia nikwambie. Sasa kama utabaki kwa bahati mbaya, nisikilize, mwambie jirani kama utabaki kwa bahati mbaya nisikilize, ufanyeje? Mtikise tu amwambie tu. Maana unaweza ukajisahau alafu sisi tumeondoka. Sasa nikisema hivi watu wanaona kama mchezo. Nisikilize, hii naongelea msomali wa nchi sita. Nisikilizeni watakatifu. Kama utabaki kwa bahati mbaya, tumeondoka na wewe umekuta umebaki, naomba usikubali kupokea hiyo namba 66. Afadhali miaka 7 uteseke, usiuze umilele wako kwa ajili ya chakula cha miaka 7. Narudia tena, kama utabaki kwa bahati mbaya, wenzio tumeondoka, naomba ili neno litembee ndani ya moyo na fahamu zako likae. Ukumbuke kwamba yule mchungaji George alisema kwamba nisikubali chapa, afadhali ufe, afadhali uchinjwe, uteseke kwa miaka 7, maana watu watakimbilia kwenye mapango, watakula maporini huko mizizi, watakula nini? Maana watapata wapi chakula? Hutaweza kununua. Watu watakula mizizi, watakula sijui vitu gani, watakula majoka huko, watakula nini ili waishi. Hawatakubali wengine kupokea. Kwa hiyo watakuwa watu kwenye mapango, watakimbilia kujichimbia huko kwenye maandaki, watakula majoka huko, watakula vitu vya ajabu huko miaka 7. Maana mjini hapata kalika hapa, utaishije hapa sasa? Si lazima ukimbilie kwenye mapango huko usionekane. Utakula nini huko? Kwa hiyo afadhali hiyo miaka 7, afadhali ufe na njaa, afadhali uchinjwe. Nisikilize, afadhali uchinjwe, lakini usipokee chapa, maana utakuwa umepokea chapa ya kwenda jehanamu milele. Mnanielewa kanisa? Usikubali kama utabaki kwa bahati mbaya, lakini mimi sitaki ukubaki hapa. Nataka leo kata shauri, mwambie Mungu, ninaomba unijaze Roho Mtakatifu ili unapokuja uninyakue, sitaki kubaki. Karabusekerebo. Mnanielewa? Kwa nini ubaki eti kwa sababu ya kukataa nguvu za Roho Mtakatifu? Mwambie Yesu, nijaze Roho Mtakatifu ili nisikie sauti yako. Ninapomalizia nisikilize, kwa sababu Yesu atakapokuja hataonekana kwa ulimwengu kwanza. Ujio wake tunajua ujio anakuja kuonekana, lakini sisi kitheolojia tunajua anakuja mara mbili. Ina maana kwanza anakuja kwa ajili ya kanisa waliookoka. Na atakapokuja, Thessalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17 inasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi? Mbinguni, pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Sasa jambo hili Paulo anaelezea ni la kiroho, kwamba atakaposhuka hataonekana kwa macho, atakuwa angani. Sasa anasema anakuja na mwaliko wa malaika mkuu Mikael na parapanda ya Mungu. Sasa parapanda hiyo na mwaliko huo utausikiaje kama hujajaa Roho? Ndio maana tunasisitiza kujaa Roho ili usikie, kwa sababu ile parapanda ikipigwa, wataliojaa Roho ndio atakayesikia. Jamani, mnanielewa? Ndio maana kazania kujaa Roho ili usikie, ili parapanda ikipigwa na mwaliko usikie. Sijui itapigwa tu po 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 po, sijui atasema pandeni juu namna gani, sijui, lakini ndivyo itakapotokea. Kwa hiyo umelala utaisikia hiyo sauti, na ndio maana ni muhimu kusikia sauti ya Mungu, sio kwa ajili ya maisha yetu, lakini tunajiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mchana wa leo Roho Mtakatifu amesema na wewe. Kama ulikuwa unazembea kujazwa Roho, unaona ni kitu cha kawaida, lakini nakuambia Yesu yuko karibu malangoni. Naomba usikubali kubaki ukabaki hapo ukachinjwa ukateseka ukafanya nini. Na kama utabaki kwa bahati mbaya, basi Mungu akupe neema ya kuvumilia, hata kama ni kuchinjwa, hata kama ni kufanya nini, usipokee chapa ya mpinga Kristo. Simama juu. Rabasekerebo.